Huko Zanzibar. Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar Hamdani Omari Makame amesema Jeshi la Polisi Zanzibar litaendelea kufungua madawati maalum ya kushughulikia kesi za udhalilishaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto katika vituo mbalimbali vya polisi ili kukomesha vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia vinavyoendelea kuathiri wanawake na watoto ndani ya jamii. Amesema hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza kesi hizo ndani ya jamii pamoja na kuwanusuru watoto na wanawake ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo hivyo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia vinavyoathiri kiafya na maisha yao. Taarifa zaidi na Kuruthumu Ali kutoka Zanzibar.
Zilizoko mahakamani, zinazosuluhishwa kienyeji, zinazonyamazwa kwa kusema kuwa anaachiwa Mwenyezi Mungu. Basi mtiririko wa matukio haya unadhihirisha waziwazi ni kwa kiasi gani matukio haya ya ukatili na udhalilishaji yanatukuta sisi watoto katika jamii yetu.
Akimwakilisha kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Hamdani Omar Makame mjini Unguja katika hafla fupi ya ufunguzi wa kituo maalum cha mkono kwa mkono kilichopo ndani ya kituo cha polisi cha Bububu, kaimu kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Azizi Ali Azizi amesema kuwa pamoja na jeshi la polisi kuendelea kuongeza jitihada zake za kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ndani ya jamii, lakini bado kunahitajika vituo vya mkono kwa mkono kuongezeka ili malengo yaliyoweza kukusudiwa na wadau mbalimbali wa kimaendeleo ya kupambana na vitendo hivyo viweze kupungua ndani ya jamii.
Jeshi la Polisi limeboresha vitengo vyake vinavyoshughulikia vitendo hivyo, si tu kwa kuanzisha madawati, lakini pia limeanzisha mtandao wa polisi wanawake Tanzania, yani Tanzania Police Force Female Network au kwa kifupi TPFnet, wenye lengo sawa na ujenzi wa madawati ambayo ni kupinga vitendo vya udhalilishaji.
Jambo ambalo limetiliwa mkazo na mkuu wa mkoa mjini Magharibi Unguja Maalim Abdalla Mwinyi.
Kufuatia ukarabati mkubwa na ufunguzi wa dawati na jinsia katika kituo cha polisi cha Bububu na vituo vingine katika mkoa mjini Magharibi, watendaji wa vitengo hivi nanyi mnapaswa mjitahidi na mtoe huduma bora zaidi kuliko hii, madamu vitendea kazi vimepatikana.
Kwa upande wake, balozi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya nchini Tanzania Filberto Ceriani Sebregondi amesema Umoja wa Ulaya umekuwa ukitambua jitihada za serikali ya Tanzania katika kukabiliana na matatizo ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Ndio maana wameamua wakiwa kama wadau wa maendeleo kushirikiana katika kukamilisha kituo hicho cha Bububu cha mkono kwa mkono.
Violence against women and children is not unique to Bububu, nor Zanzibar, nor Tanzania. It cuts across boundaries of geography, race, religion and culture.
Kituo hicho cha mkono kwa mkono kilichopo kituo cha polisi cha Bububu kitakachoshughulikia na kusimamia kesi zote za udhalilishaji na ukatili wa kijinsia zinazowakumba wakina mama na watoto kimetumia jumla ya shilingi milioni 20 kukamilishwa. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.